Kijiografia, kata ya Matimila ipo pembeni kidogo na mji. Licha ya mbunge wa jimbo la Peramiho Jenister Mhagama kutaka kila huduma zipatikane katika kata hiyo, bado changamoto za kiafya zinaendelea kuwakumba wananchi,
Mgonjwa wako akizidiwa upeleke Peramiho au Songea mjini.
ambapo zaidi ya kaya 4200 zinakumbana na changamoto hiyo, na hata wananchi wakijaribu kuchanga fedha kwa ajili ya kujenga zahanati na vituo vya afya, halmashauri ya Songea Vijijini inadaiwa kutokuunga mkono juhudi hizo.
Kama kitongoji cha sisi tulichanga 3,200 kila kichwa. Kuna wengine walichanga mpaka 6,000.
Tulikuja naye mkuu wa mkoa hapa, akasema mkurugenzi, utashindwa kuleta milioni 6, mbunge amefanya kazi yote na wananchi. Akasema anaenda kuleta mapema mpaka kesho.
Sasa kwa katibu wa wilaya hii yote ni nguvu ya wananchi.
Nguvu za wananchi na mbunge wamefanikiwa kujenga zahanati mbili na sasa wanajenga kituo cha afya ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania John Pombe Magufuli inadaiwa ameingiza milioni 500 ili kukamilisha kituo hicho.
Magufuli ametuongezea naye milioni 500 ili kufikia lengo la ujenzi wa kituo chetu.
Mbunge wa jimbo la Peramiho Jenister Mhagama ametembelea zahanati ya Liula ambapo amechangia simenti mifuko 50, bati 200 na fedha taslimu milioni 2, na baadaye akatembelea ujenzi wa zahanati ya Mpangula ambapo amewekeza zaidi ya milioni 20.
Hapa fedha niliyowekeza hapa sio chini ya milioni 20.
Lakini anashangazwa na halmashauri ya Songea Vijijini kushindwa kuunga mkono juhudi za wananchi.
Ni kwa nini bajeti imetengwa lakini halmashauri haitaki kuleta milioni 6 na laki 5?
Kwa sababu
Kweli huwezi kupata hata picha, sijui ni kitu gani kinachoendelea.
taileta soon, yani hivi karibuni taileta mheshimiwa.
Na naomba niwahakikishie kwa kweli, kama wao wana shida itabidi tu mimi nifanye hii kazi kwa sababu ya kuwapenda wananchi wangu wa Mpangula, na ni lazima wapate huduma za afya.
Ni mbunge wa jimbo hili la Peramiho Jenister Mhagama, ambaye pia ni waziri wa nchi kutoka ofisi ya waziri mkuu, anasema hadi mwishoni mwa mwaka huu kituo hiki kitakuwa tayari kimeshaanza kufanya kazi. Kutoka hapa mimi ni Mawazo Mwijengo, Azam News, Songea.